Walioamini ni ufunguo. Usipofanya hivyo, kuna chumba ujue tu kwenye maisha yako kimefanyaje? Kimefungwa. Tunatengeneza kanisa. Hii ni huduma ya ufalme wa Mungu. Hii sio huduma ya kutabiri, hii sio huduma ya manabii ya kuja kuibia watu hela. Hakuna. Hii ni huduma ya ufalme. This is a church. Hii ni kanisa ambayo Kristo akija anataka lisiwe na doa wala nini wala mawaa. Watu waliooshwa kwa damu ya Yesu wamekaa wanajivunia Mungu kuliko kujivunia magauni na suruali. Hili ndio kanisa la mtu aliyempigia Yesu makofi. Watu waliojivunia uzima wa Mungu ndani yao. Mungu akubariki. You gave us very good revelation. Unatembea eti kwa sababu huna hela. Wewe unatembea unauguzika huna hela wakati una miguu. Yesu aliwahi kusema tumbo ni bora kuliko chakula na mwili ni bora kuliko mavazi, kwa sababu una mwili hata kama uko uchi, msifu Mungu. Hey, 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 hallelujah. Tunaanzia lazima church irudi kwenye foundation. Vitu vya Mungu, vitu vya msingi, the natural gifts of God. Karama za asili za nani? Za Mungu, zawadi za asili za Mungu tuanze kuzifurahia na kuzisherehekea. Ndipo tutaona Mungu anatuongeza kwenye hayo tunayoyataka. Pokea neema kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Na uzima huu nilio nao, Paulo anasema ninao katika imani ya mwana wake pekee Yesu Kristo. Life. Wangapi ni wazima asubuhi ya leo? Wangapi ni wazima? Mpigie Yesu makofi kwa sababu ya uzima. Mwambie jirani yako mengine yatafuata. Mwambie furahia kwanza hiyo. Furahia kwanza hiyo. Alafu mwambie furahia hiyo. Biblia inasema jifurahishe mbele za Bwana, naye atajibu haja za moyo wako. Furahia kwanza hapo ulipo. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Hey, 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 hey. Woo. Niinamishe nini? Kazi unayo. Haleluya. This is gospel. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kwa ili usarende, kuna baadhi ya vitu lazima uwe navyo makini sana. Upuuzi, mazoea, familia, inaitwa familiar spirit, roho ya mazoea. Haleluya. Nilikwambia kitu chochote ambacho kinakuwa common kwako huwa kinaacha kuwepo. Yaani chochote ambacho kimekuwa cha kwanza, mara nyingi vitu popular huwa havina thamani. Vitu vyote ambavyo ni, ndio maana wanasema commodities, bidhaa zile ambazo ni za kawaida, commodities, vitu ambavyo kila mahali vipo, hata bei yake huwa ni ndogo. Halo, uwekwe huru dhidi ya kuzoelea Mungu na mambo yake kwa jina la Yesu. Nasema uwekwe huru dhidi ya familia spirit kwa jina la Yesu. Kama unakubali sema napokea, wapige makofi. Kila siku Biblia inasema rehema zake ni mpya kila inapoitwa leo. Ndio maana hatuangamii. Ni pale tu utakapokuwa unaona every day Mungu ni mpya kila siku, maana yake uangamivu unauchukua kwenye maisha yako nje pale pale tu Mungu anapokuwa ni mpya kila siku unatamani kitu kipya, kila siku unatamani kuwepo nyumbani mwako, kila siku unatamani kusikia. Daudi alikuwa na hii, ndio maana aliitwa man of after God's heart, mtu aliyopendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Ni Daudi, kwa sababu alikuwa na hii. Alikuwa hazoelei, ana kiu ya Mungu iliyopitiliza. No wonder aliandika robo tatu ya Biblia. Zaburi ndio kitabu kirefu kwenye Biblia kuliko vitabu vyote. Hii neema ije kwa mtu mmoja kwa jina la Yesu. Usarende kwa kuacha kupuuzia na kuzoelea. Kikitangazwa kitu hapa, acha kuchukulia kawaida kwamba nakijua, hujui chochote. Mwambie jirani, hujui chochote. Mimi mwenyewe sijui hapa. Nikishamaliza hapa sijui kesho Jumatano nitakwenda, lazima nirudi na mimi nikataka. Wewe unajua nini sasa? Hizi ndizo roho zilizoua walokole. Hizi zinazozungumza ndio roho hizo zilizofanya walokole, yani hawaonekani popote, wapo tu wanajisifu sifu, hawana lolote. Kuzoelea. Pokea roho ya upole kwa jina la Yesu. Biblia inasema heri wapole kwa maana watarithi nchi. Meek. Mtu mpole ni mtu ambaye ana uwezo lakini anaweza akawa kama Yesu alikuwa ni Mungu. Haleluya. Biblia inasema aliona kule kuwa Mungu si kitu, akajinyenyekesha hata mauti ya nini? Anakaa pale, anaenda hekaluni, anakaa pale.
Anawasikiliza watu wa dini ambao hawana hata, anawasikiliza. Akiwa na miaka 13 alikuwa tayari ni mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Lakini anaingia kama anajua wakati wake haujafika. Anakaa. Mtu mpole, sema mtu mpole. Mtu mpole. Mwambie alikuwa mpole ili mipaka iondoke kwenye maisha yako. Ili uone Mungu, uwe tayari kutumikishwa na mambo manyonge. Ngoja nikwambie, Biblia inasema Mungu huvitumia vitu vinavyoonekana vinyonge kuviaibisha vinavyoonekana vina nguvu. Haleluya! Misuli ya mtu huwa haina kitu kwa Mungu. Biblia inasema upumbavu wa Mungu ni hekima kwa wanadamu. Yaani ule upumbavu wa Mungu ndio hekima ya kiwango cha juu kwa mtu. Acha kuzoelea. Haleluya! Ili usarende. Nikupe maandiko mawili matatu. Bwana asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi kwa sababu